Ambao watakuwa wanacheza dhidi ya Sofapaka wanashikilia nafasi ya 8 kwa alama 34. Mwisho wa msimu nani atatua taji?
Kiukweli tusidanganyane
Nne bora, nataka nipe nne bora yako itakuwa vipi mwisho wa msimu?
hapa, kiukweli Gor Mahia watakuwa wanaenda na kuchukua kikombe, itakuwa ni kikombe chao cha 21. Alafu Tusker watamaliza wa pili, hapa Polisi watakuwa wanang'ang'ana kumaliza watatu, Bandari wamaliza wa nne.
Nne bora yako
Kivyangu kwa kweli Gor Mahia naona wakienda na hii, itabidi tukubali.
umepewa mashemeji
Kwa kweli Gor Mahia mashemeji wetu itabidi tumekubali hii, wanachukua taji hili.
Shemeji amekuwa na mtoto wa kike bila kulipa mahari.
Kwa kweli ndio hali, inabidi tukubali hali.
Ndio.
Gor Mahia anachukua hii, alakifuatwa kwa karibu sana na Tusker. Alafu naona kwa kweli japo tulikuwa na matarajio ya Polisi kutua ligi hii, lakini naona Polisi wakimaliza nafasi ya tatu, Bandari naona wakishuka, na naona FC Leopards wakimaliza nafasi ya nne.
Ndio hali ilivyo katika ligi kuu nchini FKFPL. Sasa mwenzangu Brian Mose alifanya makala ya ulingo wa mashabiki kuuliza ama kuwauliza hisia zao kuhusiana na ligi ya FKF, kadhalika ligi kuu nchini Uingereza. Nani atatua taji? Hebu tupate taarifa hiyo.
Na mtazamaji wa kipindi cha Ulingo wa Spoti, leo hii makala ya Ulingo wa Mashabiki yamefika hapa maeneo ya Jeevanjee. Kikubwa na cha muhimu ambacho kimeleta hapa ni kujaribu kuangalia na kupata maoni ya mashabiki wa ligi mbalimbali, si ligi ya hapa Kenya FKF, hata timu ya taifa ya Canada Harambee Stars tutaizungumzia, na pia ligi kuu kule England. Mbona Brian Mose anatumia tabaini nyingi? Tuende moja kwa moja hadi kwa mashabiki tupate maoni yao. Kaka ni aje?
Jambo.
Alafu ukiangalia ligi ya Kenya FKF, angalau kuna mwanga unaonekana ama bado tunaendelea kudidimia kabisa?
Kuna mwanga na nashukuru sana kwa sababu ya hiyo swali. Mimi na imani kwanza, mimi ni mkufunzi wa timu ya wasichana inaitwa Bright.